Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Ruangwa Erasmus Libaba amejiuzuru nafasi hiyo kutokana na mfululizo wa matukio yasiyoridhisha ya chama hicho wilayani humo, ikiwamo tukio alilodai la kupanga njama za utekaji zilizopangwa na katibu wake. Akizungumza na vyombo vya habari, Bwana Libaba amesema ameamua kujiuzulu pasipo kushurutishwa na mtu yeyote, bali matakwa yake binafsi, na sasa anaendelea kuwa mwanachama wa kawaida wa chama hicho.
Lakini kimsingi mimi kama mwenyekiti wa wilaya naliona tukio hili kama yeye ndo alilitengeneza na ana malengo ambayo yamejificha chini ya kapeti. Nafikiri baada ya siku chache mbele tunaweza tukajua lengo lake ni nini, kwa sababu kama mtu aliotekwa, mimi nafikiri sehemu ya kwanza kwenda kuripoti ni polisi, lakini polisi na wao wanaweza kufanya uchunguzi na baadaye kupata ukweli wa hili jambo na vitu vya namna hiyo. Lakini yule bwana hataki kabisa kwenda polisi, na mpaka hapa najaribu kukutana na vyombo vya habari hivi, katibu huyu hapatikani maeneo ya nyumbani kwake wala kwingineko wala kwenye simu. Hii inanitia mashaka kwamba huyu bwana alipanga ili tukio lifanyike kwa malengo yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba pamoja na mambo mengine, katibu amekuwa ni mtu ambaye hakutaka kushirikiana kabisa kiutendaji wa kazi na mimi. Na hii chuki aliendeleza, akawateka na baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji ya wilaya na wanachama mbalimbali ambao sio viongozi, akawaaminisha hivyo. Na niseme kwamba binafsi yangu kwenye mchakato wa kutafuta wagombea hasa kwenye nafasi hii ya ubunge, yeye alinificha. Yaani wao hicho kikundi kinachoongozwa na katibu hawakupenda kabisa kunishirikisha mimi nimtambue mgombea wa ubunge ni nani, au mchakato wa kumtafuta mgombea uwe wa aina gani na anapatikana kwa namna gani. Na badala yake tu nikasikia tu kwamba baada ya kuteuliwa mtu na makao makuu ndio akanipigia huyo aliyoteuliwa kwamba bwana, mimi ndio nimeteuliwa na chama na vitu kama hivyo. Lakini michakato yote ya kumpata huyo mgombea ilikuwa ya siri sana, mimi sikuijua.